Dereva na utingo wake wajeruhiwa vibaya katika ajali ya gari lililobeba kontena eneo la Quality Plaza, barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Jumuiya ya
Watu wawili, dereva na utingo wake, wamejeruhiwa vibaya katika ajali ya lori lililobeba kontena eneo la Quality Center, barabara ya Nyerere, baada ya lori hilo lililokuwa limebeba kontena kuvamia kituo cha mwendokasi kutokana na mwendo kasi majira ya saa 9 alasiri.
Wakizungumza na Channel 10 ambayo ilifika eneo hilo dakika chache baada ya ajali hiyo kutokea, wamesema lori hilo likiwa na dereva na utingo wake lililotokea katika barabara ya mchepuko Service Road na kuingia barabara kubwa. Hata hivyo, gari hiyo ilionekana kuongeza spidi na kupitiliza hadi katika kituo cha mwendokasi ambacho kichwa cha gari hicho kiliharibika kabisa.
Kwa hiyo walikuwepo vijana wawili walikuwa kwenye gari, na kwa mujibu wa taarifa za haraka, kwa sababu mimi nafanya kazi pale maeneo ya Batibomba Tanzania Limited, walikuwa kidogo wamepata kidogo kitu kizito. Kwa hiyo wametoka na gari pale vizuri. Kwa hiyo kwenye kuja ndio tunasikia kishindo kikali. Kwa hiyo mimi manake hapa nimesogea kuja tu kuona tukio tayari limeshatokea, lakini tangu gari inakotoka ikiwa inaelekea maeneo haya tumeliona.
Lakini tulivyopale kusikia mshindo wa gari tumetoka mbio, lakini hapa ndo tunapambana kumtoa dereva kama hali unavyoiona hapo, kama gari yote imesagika, lakini tunafanya jitihada za kumtoa kondakta na dereva kwa sababu bado hatujajua hali zao zikoje. Tunapambana ili mradi tutoe gari tuokoe maisha yao.
Sasa ilikuwa spidi kidogo. Alipofika hapa amekuta gari zimesimama ghafla. Hii ni gari kubwa, huwezi kusimama kwa ghafla. Kwa hiyo ili aikwepe ile gari aingie barabara ya mwendo kasi hapa, ikaruka moja kwa moja kaenda kujibamiza kwenye barabara ya mwendo kasi.
Hata hivyo, wananchi waliokuwepo eneo hilo walifanya kazi ya ziada kwa zaidi ya dakika 45 ya kuokoa majeruhi kabla ya kufika kikosi cha uokoaji cha zimamoto ambacho nacho kiliingia kazini kwa kushirikiana na wananchi. Waliweza kumwokoa dereva aliyenasa kwa zaidi ya saa moja katika gari hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa pole kwa wakazi 319 waliopata maafa ya nyumba zao kuzuliwa na upepo kufuatia mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia Machi 24 katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo amesema serikali inachukua hatua za haraka.